Kwenye game ya Bongo Flava kwa takriban miaka 10 na zaidi iliyopita. Sio tu Afrika, bali ameweza kulibamba na kulishika soko la Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla. Ni msanii ambaye amefanya vizuri mno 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 katika game ya Bongo Flava. Ni yeye pekee ndo ameweza kufungua milango ya wasanii wengine kuweza kufahamika na kujulikana katika soko la kimataifa. Ni yeye ndio amefanya mziki wetu kuweza kupenya akiwa na hits songs kibao kama vile Nenda Kamwambie, Mawazo, ni nyimbo ambazo zimehit sana, Mbagala, Nitarejea, Nataka Kulewa, Ukimwona, Moyo Wangu, ni nyimbo ambazo kiukweli na kiuhalisia zimeweza kukita na kusikika zaidi. Mdogo Mdogo, nyimbo ile ya Rambirambi, Gongo la Mboto, Kesho, My Heart ikiwa Coke Studio, Je, Utanipenda ambayo ameweza kufanya Nazari kama video queen, Binadamu, Kosa Langu na nyimbo pendwa zaidi ya Lala Salama. Ni mmiliki na jamaa anamiliki lebo ya WCB ambayo ndani ya hiyo WCB ameweza kutengeneza media na kumiliki pia wasanii kibao akiwemo Harmonize ambaye kwa sasa amejitoa na kumiliki lebo yake ya Konde Gang Music Worldwide. Pia kuna mtu amepita hapo ni Rich Mavoko ambaye pia ameweza kujitoa na yeye anamiliki lebo yake ya Billionaire Kid. Ni moja ya mafanikio mazuri ambayo Diamond ameweza kuyafanya. Vile vile kuna Rayvanny, V Vanny Boy, kijana mtunzi mzuri na mwimbaji mzuri kutoka jiji la Mbeya, yupo chini ya lebo ya WCB. Kuna mwingine ambaye bado yupo, Lava Lava na lebo yake ya The Bite Gang. Kuna mtu kama ambaye alikuwepo mkubwa na wanaye Mbosso, yuko chini ya WCB sasa hivi. Kuna mwanadada mwingine mpya Zuchu Zuchu Zuchu, anamiliki game vizuri sana mpaka sasa hivi akiweza kushindana na wakongwe kama kina Nandy. Diamond yupo chini ya mameneja mbalimbali, Babu Tale, Salama, SK, The Don Mendez wenyewe wanapenda kumuita, na mwingine ni Mkubwa Fella na wa TMK, na kama unakumbuka yule ni Mkubwa Fella ambaye alikuwa anamiliki wale ya Moto Band, yupo pia anamiliki Diamond Platnumz. Pia Mondi Platnumz ameweza kufanya kazi na maproducer kibao, S2 Keys ambaye Zombie wanamuita, anafanya naye kazi mpaka sasa hivi. Kuna Lizer Classic ambaye jamaa ndio yupo kwenye studio ya WCB. Mondi pia ni mpenzi na ni shabiki wa klabu ya Simba na ameweza kutoa kibao cha Simba ambacho bado kimekiki vizuri. Pia mshikaji ana mikataba kibao ya rangi ya Coral Paints, pia ni Pepsi mwenyewe anakuambia ishi mpaka max, kinywaji cha Beleira champagne hiyo inaitwa, na pia sabuni ya kufulia ya The Nice One. Yes, Diamond pia amebahatika kuwa na watoto wanne, wawili Tiffah na Nillan ambao wamezaa na Zari the Boss Lady ambao wanaishi South Africa sasa hivi. Alafu kuna Dylan ambaye amezaa na mwanamitindo Hamisa Mobetto. Wa mwisho ni Nasibu mwenyewe pacha, walizaliwa tarehe 1. Yeye amezaa na Tanasha. Unapomzungumzia Diamond katika game la muziki wa Bongo Flava Afrika, unataja kitu kikubwa sana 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 na ambacho kwa haraka haraka sidhani kama kinaweza kufutika kwa leo, kesho, kesho kutwa. Ni mtu ambaye amefanya makubwa kwenye game, game changer yenyewe anamuita. Ni sabu ambayo kiukweli imetupa mafanikio na ameweza kufanya collab nyingi sana, kwa mfano Inos, collab ambayo imetikisa zaidi zaidi zaidi. Yupo na mdogo wake, mta DJ wake Rome Jones, official DJ wake Rome Jones, Rome Jones, Rome Jones, nadhani wengi wanafahamu. Ni producer wake na ambaye anapanda naye sana majukwaani. Album ya A Boy From Tandale inaashiria na kuonesha mengi ambayo jamaa kiukweli.